Kila hatua, kwa kila jambo, kwa kila tukio. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia, kutufanya binadamu, akatupa akili timamu na akatuchagua kati ya miongoni mwa wale ambao kwamba aliyowaumba. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa neema ya Uislamu, akatufanya kuwa sisi ni Waislamu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kuwa wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa yote na yote tunayoyajua na tusiyoyajua, tunayoyadhania kuwa ni mazuri na tusiyoyadhania kuwa ni mazuri, yaliyokuwa kwa sura ya nzuri na yaliyokuwa kwa sura isiyokuwa mzuri, mabalaa, misiba, mitihani, neema, starehe, kula vizuri, kuvaa vizuri, kipato kidogo kikubwa, yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kikao chetu hiki ni kikao ambacho cha kukumbushana, kupeana nasaha, kupeana mawaidha, kupeana tadhkira. Mimi mwenyewe binafsi hasatan muhusika mlionichagua nizungumze ili maneno yaniathiri mimi mwenyewe, maneno ya Mungu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nyinyi vile vile maneno ya waathiri, ili tuwe katika manhaji iliyokuwa ya sawa, na ili tuwe katika msimamo wa Mwenyezi Mungu katika yale aliyotuamrisha na aliyotukataza, na ili tuwe katika manhaji ya sawa sawa ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Maudhui yangu ni at-tariqu ila al-jannati ma takrahu an-nafs. At-tariqu ila al-jannati ma takrahu an-nafs, njia ya kwenda peponi, njia ya kukufanya wewe ukenda peponi, kila kitu ambacho nafsi inachukia, kila kitu ambacho kwamba unaona nafsi yako inachukia, hiyo ndo njia wewe sahihi ya kukufanya ukatiririka na ukamiminika na ukenda ukanyoka bila kwenda kulia wala kushoto wala kombo wala kando, ukanyoka mpaka ukaingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Njia hiyo utaipata wapi? Kanuni hii moja tu. Kila kitu ambacho kwamba nafsi yako inachukia, hiyo ndo njia ya peponi. Geuza shilingi upande wa pili. Kila kitu ambacho kwamba nafsi yako inapenda, malizia we njia ya motoni, wala usifurahie. Na ndio maana wengi tunaelemewa, tunashindwa. Mungu azitoharishe na azisafishe nafsi zetu. Tunaelemewa na tunashindwa katika nafsi, kwa sababu nafsi ndio inaamua. Alafu akhbath wa ashaddu wa as'ab min ash-shaytan, ngumu zaidi na chafu zaidi, na iko madhbut mutamakina, yani iko barabara kuliko hata huyo shetani. Nafsi, kwa sababu iko na wewe, una mbavu zako na mbavu zako ipo hapo katikati. Ukimtaja Mungu shetani anaondoka, anakimbia. Si umemtaja Mungu? Min sharri alwaswasi alkhannasi min aljinnati, qul a'udhu birabbin nas malikin nas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min mpaka mwisho qul a'udhu birabbin nas, suratul nas. Ukimtaja Mwenyezi Mungu shetani anakuwa mbali na wewe. Sio lazima la ilaha illallah, hata ukisema a'udhu billahi minash shaitani rajim, una hasira, una ghadhab, mishipa imekutoka ya shingoni, ya usoni, uso ushabadilika rangi. A'udhu billahi minash shaitani rajim, hasira yako itashuka kwa vyovyote itakavyokuwa, lakini haitakuwa vile ilivyo, itateremka tu chini. Imekusaidia shetani, makali yake yamepungua, lakini nafsi unayo, unatembea nayo, upo kilala ipo.
Ukisoma Ayatul Kursi, ukisoma sijui dua zile za kulalia zile, dua yote utakayosoma nafsi yako nayo mpaka isafike, ing'ae, inawiri, ipendeze, iwe nyeupe. Sasa hapa wengi tunashindwa, na ndio maana utakuta wengi tu tunafanya ibada, alhamdulillah, tunamshukuru Mungu, tunaswali, alhamdulillah, tunamshukuru Mungu, tunasoma Qur'ani, tunaleta dhikri, lakini cheza na nafsi. Ada adaika nafsuka allati baina jambaika rajana min aljihad alasghar ila aljihad alakbar. Katika vita ya Hunain ndio Mtume aliwaambia maswahaba, adui zaidi aliyokuwa mkubwa kwako wewe adui, ada adaika nafsuka allati baina jambaika, nafsi yako ile iliyokuwa katika ubavu wako. Mtume anawaambia maswahaba waliporudi katika Hunain, Mtume akamwambia rajana min aljihad alasghar ila aljihad alakbar, tumerudi katika jihadi ndogo, jihadi fi sabilillah, kupigana jihadi kutetea dini ya Mungu. Mtume anawaambia ndogo. Wamal jihadu alakbar ya Rasulullah? Nafsuka allati baina jambaik, nafsi yako pige vita. Kwa nini? Kwa sababu nafsi imeumbwa jibilia, kitabia, kimaumbile, inapenda machafu, inapenda machafu ambayo hayo ndio matamanio mabaya. Wala hata kidogo nafsi haiwezi ikapendelea huku mazuri mazuri haya ambayo mazuri tunasema ya halali, haya mabaya mabaya ndio ya haramu. Sasa kila kitu ambacho kwamba mizani, kipimo, nafsi yako inachukia, njia ya peponi ndio njia hiyo ambayo itakamfanya mtu aende peponi. Hii kwenye nafsi kuitengeneza riadhat, kupenda sana mambo ya kheri, kuhudhuria sana kwenye majalisi za kheri, kufanya sana vitendo vya kheri, kusoma Qur'ani kwa wingi, kukithirisha, kuleta dhikri kwa wingi, kuamka usiku, hata kama basi ikiwezekana, basi hata kama kwa mwezi mara moja. Tumeshindwa haya, basi hata kama mwezi mara moja, hata mara moja kwa mwezi, mara moja kwa mwezi, mara moja kwa mwezi. Haya, kukesha na mipira tu, kukesha kwenye mavijiwe tu, mara moja kwa mwezi pia. Aya, sasa tunajifananisha vipi na hao watu wema waliopita? Hata mara moja kwa mwezi kusema mimi ninaiweka labda hii Jumatatu kuamkia Jumanne au Jumanne kuamkia Jumatano, nitakuwa ninaamka ninalia na Mungu wangu, nanong'ona na Mungu wangu, nambembeleza Mungu wangu mara moja kwa mwezi. Tusikubali kuwa maghbunun, makhsurun, khasara tena na tahasur na majuto. Hivi vitu ambavyo sio vya lazima alivyokupa Albari Azza wa Jalla Mungu uvifanye, ndio vitu vya kutengeneza nafsi. Vitu sio vya lazima. Acha mambo ya faradhi, sijui kuswali swala hizi swala tano lazima, Mungu amekwambia lazima uswali, sijui kufunga lazima, kwenda hija lazima, lakini vile vya nawafil vya kujiongeza, kuna sijui kablia, kuna baadia, kusoma Qur'ani, kuleta dhikri, kuleta istighfar, kutoa sadaka kwa wingi, kuwa na uwezo, kuwa mkarimu, kuingia katika majalisi ya kheri kama haya, kuhudhuria katika majalisi ya kheri kama hizi, ndio vitu ambavyo kwamba nafsi yako itakuwa inasafika. Hakuna dawa nyingine wala tiba nyingine zaidi ya mambo ya kheri. Sasa kila kitu ambacho kwamba nafsi inachukia, ujue hapo ndiyo kwenye kheri. Hujibatin naru bishahawati wa hujibatil jannatu bilmakarih, katika Bukhari na Muslim Mtume anawaambia masahaba, hujibatil jannatu hujibatil naru bishahawati. Huu moto umewekwa kizuizi, stara yake kama mlango pale umefunga, ndo stara, mtu anakuwa haingii ndani. Sasa ili stara itoke, mambo ya matamanio. Ukiingia kwenye matamanio ya nini? Matamanio ya nafsi. Ukiingia humo kwenye matamanio ya nafsi, yani kila nafsi inachotaka wewe unaipa. Sasa hivi hakuna kazi ya halali, hakuna kazi ya halali sasa hivi. Utaingia utabeti, acha ni beti tu. Sasa hivi hakuna pesa ya halali, utaingia utacheza kamari. Lakini kubeti huku siku nafsi ndio inaenda. Yani vile vitu ambavyo kwamba matamanio, tamanio, tamanio. Umechukua simu yako umekaa pembeni, umeangalia kuna moja mbili, tena sasa hivi ndio umezidi kabisa hayo matamanio. Afadhali hata watu waliopita huko walineemeka.
Lakini sasa hivi kila sehemu, kila kipengele, kila nubdha, kila lahdha, kila kitambo unaweza kwa kazi yako wewe kumwasi Mungu, kumwasi Mungu, kumwasi Mungu, badala ya kuwa unafanya ibada ya Mungu. Wenzetu walikuwa na vishawishi vya kuwapelekea wakafanya kheri. Sisi tuna vishawishi vimejaa vya kutupelekea kufanya maovu. Ukitembea barabarani sasa hivi usiku, toka nenda tembea barabarani, utawakuta wamejaa barabarani, mabanati wamejaa. Umo tu kwenye simu yako, unayemtaka wewe, mwenye nywele zilizolala, mwenye nywele zilizorundikana rundikana kama zabibu zimejikunja kunja, unayemtaka wewe tu. Pesa tu unayo mkononi, kwenye akaunti yako, kwenye CRDB, kwenye NMB, kima thamani tofauti, huyu hiki, huyu hiki. Kwenye simu ukifanya tata tata, ukifungua tu ukiangalia wamekuja. Nyumbani kwako na skrini umeiweka, unaangalia. Tena nyingine umeweka chumbani, hujaweka sitting room. Hii ya chumbani hii unaweza kufanya lolote, sio peke yako. Ya sitting room unaweza kuwa unaangalia tu, uko naye, kuna mwanangu hapo, ukabadilisha channel. Hii ya ndani iko yako peke yako, unaangalia unavyotaka wewe, utabadilisha huku, utabadilisha huku. Vitu kama hivi ambavyo kwamba nafsi inapenda, nafsi inapelekea kwenye matamanio machafu, lakini nafsi inaenjoy. Ujue hivyo vitu sio vizuri. Ndio maana Mtume akatufundisha dua ndogo lakini imekamilika. Allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina. Fupi tu. Allahumma inni as'aluka alhuda moja, wattuqa mbili, walafafa tatu, walghina. Manne haya yamekusanya kila kitu, utasherehesha mpaka utachoka. Yote yamejazwa katika kadua kafupi, hata mstari mmoja akafiki. Ewe Mwenyezi Mungu nakuomba, inni as'aluka alhuda, uongofu. Uongofu ni nini? Uongofu kuacha maovu, yaani kwenda katika muongozo wa sawa. Kwani wewe hujaongoka? Si ushaongoka hapo. Lakini huda maana yake uongofu, ziadatan fil huda, yani ziada ya uongofu. Ukajitambua hili jambo Mungu halitaki, hili jambo Mungu analitaka, uongofu. Kwenda katika njia iliyokuwa ya sawa sawa. Hili jambo litanifanya nikawa mbali na Mungu wangu, hili jambo litanifanya nikawa karibu na Mungu wangu. Uongofu ukaongoka. Ushajua Uislamu unataka hiki na hiki na hiki, hiki cha halali, hiki cha haramu, hiki hakipendezi, hiki hakitakiwi. Sasa kule kufuata muongozo wake na kuzidisha ya kheri. Allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa. Ni Mungu nakuomba ucha Mungu. Uko mahala peke yako, uko sehemu ya peke yako, hakuoni mtu, lakini la, namuogopa Mungu wangu, namuogopa Mungu wangu ananiona, wala hakuna haja ya kujificha. Allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa, ndio ucha Mungu. Haimaanishi ucha Mungu wa mbele za watu tu. Unaswali sana, unaonekana sana, unasoma Qur'an, halafu ukitoka hapo unajua mwenyewe njia zako za kupita, kama kwenye vichochoro, kama usiku, kama mchana, lakini mbele za watu unaonekana mtu ambaye mwema. Huu sio ucha Mungu. Kwa nini ucha Mungu? Ili ukamilike na uko kwenye batini yako huko, na wewe mwenyewe ujijue. Yaani ukiwa peke yako, wachilia mbali, ukiwa peke yako ndani ya nafsi, usiwe na bugdha na mtu, usiwe na bifu na mtu, usiwe na nongwa na mtu, usiwe we mgomvi na mtu, ugomvi endelevu, usiwe menuniana na mtu, usiwe hutaki kuongea na mtu bila sababu yoyote, maskini. Usiwe, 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 usiwe. Ukutana na mwenzako hutaki kumtolea salamu, unampa mgongo, au wewe kila siku utolewe wewe salamu. Kuna maradhi hapo katika moyo, ndo hayo tunayozungumza. Tena muda mwingine mtu wala hajui kana na maradhi ya namna hii, pengine akajisafisha akaniona hakuna kama mimi. Ndo hayo tunayosema, hujibatin naru bishawati wa hujibatil jannatu bil makari. Kila kitu ambacho kwamba nafsi inachukia, ujue hiko ndio kitu cha kukupeleka we ndani ya pepo. Mungu azisafishe nafsi zetu, Mungu azinawirishe nafsi zetu. Unapozungumzia Uislamu kama Uislamu, walioathirika wengi wakati wa jili yenyewe, asri, zama zenyewe za Mtume Muhammad, waliathirika kutokana na vile vitendo vya mtume wetu Muhammad wengi, na waliokuja baadaye matabi'i waliathirika kutokana na vitendo vile vya maswahaba.
Na waliokuja baadaye tabi'i tabi'i waliathirika kutokana na vitendo vya wale matabi'i. Alikuwa mtu anakuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anakaa, akishakaa anakaa dakika 5, dakika 2, mwingine kitambo tu, lakini anatoka pale amekuja hajui kustanji wala kukojoa wala hajui chochote katika Uislamu. Anatoka pale kashakuwa mtu katika watu, kwa sababu mwenyewe sahibu sharia almuallimu alawwal Rasulullah, mjumbe wa Mungu, nafsi yake ilikuwa imesafika. Na hata hiyo Qur'ani hiyo aliyepewa ni sehemu yake, sehemu stahiki. Athari ya mtume kuisoma ile Qur'ani, athari ya mtume kuisoma ile Qur'ani ndiyo nuru yake imepelekea mpaka leo Qur'ani imekuwa inanawiri. Pamoja na tangu zamani ilikuwa na nuru, lakini yale maneno mtume anayasoma na kuyasoma ndo athari ya Qur'ani chanya mpaka leo tunaenda nayo, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa musafa, ameshasafishwa. Vitendo vinapelekea mtu akaathirika, ndo nafsi tunayozungumza. Kinyume na hivyo, unaweza ukawa unafanya ibada lakini vitendo vyako viko tofauti, kwa sababu nafsi sio sehemu stahiki. Fudhala, wengine wanamuita Fadhala. Kabla ya kusilimu alikuwa amechukua jamvia lake. Katika Sira Ibn Hisham ametaja bwana mkubwa Ibn Hisham alichukua jamvia akawa amechomeka hapa mbele. Lengo lake moja, niende nikamfyeke Mtume Muhammad. Akamvizia Mtume anatufu katika ile Kaaba, na yeye akawa nyuma huko anamfuatilia, mtu wa tano au mtu wa sita. Akizubaa tu namfyeka, hana nia nyingine, kumuua tu Mtume, tena na jamvia, tena mbele za watu. Nafsi akamvizia Mtume, akazunguka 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 akazunguka. Mtume alipopiga tawafu ya kwanza, ya pili, ya tatu, akamchungulia, kashamuona. Kana yara amamahu kama yara khalfahu. Katika mambo special maalum ya Mtume Muhammad, anaona mbele kama anavyoona nyuma. Angalia katika Khasaisun Nabawiyya, mambo zaidi ya 400 Imamu Suyuti ameyataja yanayomuhusu Mtume tu, zaidi ya 400. We hauhusiki wala mimi sihusiki, hayo ni ya Mtume tu, Khasaisun Nabawiyya. Katika hayo 400 mojawapo anaona mbele kama anavyoona nyuma, yani anaenda huku mbele na huku nyuma anaona. Akageuka akamwangalia, fatabasama Rasulullah, Mtume akatabasama, alafu akaendelea kutufu. Akamgeukia tena mara ya pili, akamwambia Fudala, madha kunta tuhadithu bihi nafsaka ya Fudala, nafsi yako unaiambia nini Fudala? Fudala akamwambia la ya Rasulullah, kuntu astaghfirullah azza wa jalla. Riwaya nyingine adhkurullah azza wa jalla, mimi sina lolote, mimi naomba msamaha Mungu na mimi nazunguka namtaja Mungu. Mtume kashamjua muda mrefu. Akaendelea Mtume kuzunguka. Alipoona amemkaribia tena, akaenda akamfuata, akamwambia ma kunta tuhadith bihi nafsaka ya Fudala. Alafu akachukua mkono wake mtakatifu akamuweka katika kifua chake, chukua mkono akamwekea hivi, halafu ule mkono Mtume akautoa. Alipoutoa Fudala anasema fa wallahi ma qaharani wa ma naharani, fa wallahi ma qaharani wa ma naharani wa ma raaitu mualliman afdala minhu. Hajanikemea, hajanigombeza wala hajanisema. Sijawahi kumuona mwalimu aliyokuwa mbora kuliko Muhammad. Fa wallahi ma rafa'a yadahu hatta asbahtu ma ahadun uhibbuhu mithla Muhammad. Alivyonyanyua ule mkono, nikawa hakuna mtu yoyote ninayempenda kama Mtume Muhammad. Lakini lengo lake akamuue. Ule mkono ndio umebadilisha kila kitu. Ule mkono ndio umepima, ule mkono ndio umejua dozi kiasi gani dawa. Almustashfa Almuhammadiya, hospitali ya Mtume, ule mkono kauweka, alafu katoa. Maradhi yamepona. Maradhi gani?
Sio ya mkono wala sio ya kuangalia, maradhi ambayo kwamba yaliyokuwa yanamsumbua ndani ya moyo, anaenda kumuua Mtume. Umeona magonjwa haya? Yule Mtume anafundisha watu kheri, yeye maradhi yako wapi? Ndani ya moyo, nafsi. Yeye mwenyewe ndio anaona sahihi, lakini uchafu wa nafsi. Njia ya kwenda peponi, kila kitu ambacho kwamba nafsi yako inachukia. Mtume akautoa ule mkono. Fa wallahi ma rafa'aha hatta ma khalaqa Allahu shay'an ahabba ilayya minhu, hajaunyanyua mkono mpaka hamna ninayempenda kama Mtume. Fudhala huyo akatoka zake, akaondoka huyo, akapita kwenye kijiwe. Alikuwa Fudhala anapenda kukaa na wanawake. Soma katika Sirat ibn Hisham. Yaani yeye ni mtu wa kupenda kukaa kupiga skendo story na wanawake kama unavyopenda wewe. Sijakutaja jina, sijakuainisha, nimekwambia wewe. Sasa kama unajua nafsi yako ndo wewe. Muda ushafika, kapumzika nyumbani kwako, kae na mkeo bwana. Na kukaa kwenye vijiwe. Mwingine asubuhi mapema yupo katika kijiwe, anapiga story hazina mbele wala nyuma, la khala khala la hadha la nasiba. Wallahi hapati hata nasibu ya thawabu. Kijiwe hakina maana yote, lakini yatapita masaa mawili matatu yuko hapo hapo. Utamkuta mtu mwingine mtu mzima kabisa, umri wako umefika baba kufanya kheri, kujilimbikizia matendo ya kheri, lakini ndio nafsi yake imempelekea huko. Sasa kule kuchukia ndio njia ya peponi. Unaona anachukia. Fudhala naye alikuwa mtu wa kupiga skendo na wanawake, yaani anaenda kukaa kwenye kijiwe anapiga story na wanawake, ndio anaona sio mkewe, wanawake, vichenchede, mahawala, makahaba, ndio story zinazopigwa hapo. Wengine story zao kwenye mitandao, anachati na wanawake mahawala masaa matatu, masaa manne, ndio nafsi hiyo. Sasa kule kuchukia ndio njia ya peponi. Akapita kwa wale wanawake anaopiga nao story. Alipopita wakamwita, taali ya Fudhala, taal maana natahaddath ya Fudhala. Fudhala akasema maneno haya, qalat halumma ila alhadithi faqultu la ya aba alayki llahu walislam laula raaiti Muhammadan wa qabilahu bilfathi yawma tukassaru alasnamu la raaiti dina Allahi adha bayinan washirku yaghsha wajhahu alidhlamu. Lakini mara ya kwanza alikuwa anapenda, na ndio mwenyewe alikuwa anaona sahihi. Baada ya kuwekewa mtume na kutolewa mkono na mtume, hajaswali, hajasoma Qur'ani, kenda wanamuita njoo kusema aje na ya ba alayki llahu walislam, usiniite wewe bana, Mungu hataki na Uislamu hautaki. Nije kukaa hapo nipige masoto tugusane mapaja kwa mapaja, alafu nikutamani, alafu baada ya hapo tukazini. Nadharatun fabtisalamatun fakalamatun famawidun faliqa'u, maneno ya Ahmad Shauq katika kasida yake. Kwanza unaangalia baba, nadhara unaangalia, alafu ukishaangalia fabtisama, unatabasamu, unamchekea, unatolea meno, halafu baada hapo ndo maneno unamtongoza, alafu ahadi, alafu makutano. Nadhratun fabtisamatun fakalamatun famawidun faliqa. Sasa kule kuangalia kuna athari. Sasa yeye akasema nije hapo. Hapo sikuangalia, sio kuangalia, tutagusana, afu hisia zitapatikana. Sitaki. Kwani mwanzo alikuwa hajui? Alikuwa anajua. Lakini ndo nini? Nafsi. Kwamba ya ba alayki Allahu walislam, hapana, Mungu anakataa na Uislamu. Laula raiti Muhammadan wa qabilahu bil fath yawma tukassaru al-asnam. Nyie hamjamuona mtume fathi Makka na kabila lake, bado hamjamkubali tu yule. La raiti dini Allahi adha bayina. Wewe vipi mwanamke? Ungeijua dini kama iko wazi, lao ungemfuata yule mtume. Washirku yaghsha wajhahu alislam. Mahallu shahidi ni wapi? Kwamba mtume alikuwa anataka kuuliwa. Narudi pale pale, mtume alikuwa anataka, na sio huyu, wengi, alikuwa anataka kuuliwa, lakini akasamehe. Akasamehe nini? Kuuliwa. Yule mwanamke aliyomtilia sumu Mtume Muhammad, mwanamke mwingine anaitwa Zainab, maulama wamesema, Ibn Hajar anasema anaitwa Zainab, lakini alikuwa ni Myahudi. Zainab ni jina la Kiislamu, lakini Myahudi, sio Muislamu. Kamtilia sumu mtume.
Kamtilia sumu Mtume kwa sababu alijua Mtume anapenda nyama ya mguu. Alikuwa anapenda nyama ya mguu Mtume. Alikuwa anachukua anaitafuna, akachukua sumu akamtilia ile nyama. Mtume anakula akangatua nyama ile. Mtume akasemaje? Akhbaratni hadhihi dhira'atu annaha masmumatu. Nye msile hii nyama imeniambia imetiwa sumu. Akhbaratni hadhihi dhira'atu annaha masmumatu, nyama inaniambia hivi, mimi nimetiwa sumu, we Mtume. Nyama inamwambia Mtume, man faala hadha, nani kafanya hili jambo? Jamani, nani kafanya? Nani kafanya? Akaletwa mwanamke mmoja wa Kiyahudi. Mtume akamwambia, ma hamalaki ala ma sanati, nini kilichokupelekea mpaka ukatia sumu kwenye nyama? Mwanamke akasema, in kunta nabia la yukhziyaka Allahu wa in kunta kadhiba arahana Allahu minka, kama we mtume wa kweli, Mungu lazima atakuonesha tu, huwezi ukaferi bana, lakini kama muongo unatusumbua. Nimeamini kama wewe ni mtume. Baadhi ya riwaya zimekuja, Ibn Hajar anasema huyu mwanamke nataqati shahada, alisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, kwa vitendo vile nafsi, akaingia katika Uislamu. Haya yote matukio mawili ya Mtume, maana yake ni kwamba Mtume alikuwa anasamehe kwenye haki yake, haki yake, haki yake. Kwa sababu wewe ukiuliwa unataka kuwa na wewe fanya nini? Muue. Lakini Mtume mpaka mtu amefikia hatua zaidi hawa wanataka kumua, lakini akasamehe. Nini maana yangu? Nafsi, nafsi, nafsi inapochukia kitu ujue iko kitu njia ya peponi. Usiweke bifu na mwenzako, usiweke nongwa na mwenzako. Ukitoka hapo kama ndio ongee na mwenzako, hakuna sababu ya msingi, wewe nenda anza kumtolea wewe salamu. Alitaka kukuua, ilifikia hatua hiyo. Mtume kataka kuliwa zaidi ya mara tatu, zaidi ya mara nne. Katolewa nyongo, sawa, katolewa nyongo, tukatai. Tunajifananisha na nani kama tujifananishi na Mtume Muhammad? Wewe utakuta mtu pengine kwenye machumvi tu, mambo ya uswahilini uswahilini, kakunyima chumvi, ugomvi endelevu. Kuna siku tu labda alikuwekea takataka mlangoni kwako, hutaki kusema naye. Kuna siku labda alikufanyia jambo dogo halina mbele wala nyuma, labda ulikuwa unapita bahati mbaya ndo binadamu alikutamka vibaya, alikusema vibaya, hutaki nongwa. Hiyo haimo. Kule kujipendekeza kwako wewe kusema sawa, mimi nimekubali, nimekosea, assalamu alaikum, yamekwisha. Nafsi ilikuwa haitaki, inachukia. Sasa kule kusema hivyo na nafsi ukailazimisha, ukaitendesha nguvu, ujue wewe hapo umeshinda. Hiyo ndio njia ya peponi. Ma takrahu ilaihi nafs, kukaa vizuri na wenzako na Waislamu wenzako na aliyekukosea. Abghadhu rijali ila Allahi al-aladul khasim, katika watu wanaochukiwa kwa Mungu yule mtu ambaye kwamba ugomvi wake hauishi, hataki, anasema mimi na huyu hapana mpaka kiyama, mimi na huyu hapana mpaka kiyama. Na ndio dunia ya sasa. Innal ladhina ittaqaw idha massahum ta'ifun minash shaitani tadhakkaru fa idha hum mubsirun wa ikhwanuhum yamuddunahum fil ghayyi thumma la yuqassirun. Qur'ani ndio sifa ya watu wa Mungu. Wanakosea, lakini wakishakosea, tumekosea, unarudi kwa Mungu. Tumekwazana. Ipo kukwazana. Kukwazana huku kupo tangia wakati wa maswahaba walikuwa wanakwazana na wanatibuana na wanachafuana na wanagombana. Ni kawaida. Lakini sio inakuwa endelevu tena. Hapana. Hiyo sasa hilo ni gonjwa. Innal ladhina taqaw, hakika wale ambao waliomcha Mungu, idha massahum ta'ifun minash shaitan, sehemu waswasi, vishawishi vya shaitani vikiwagusa, pale pale tadhakar, ai, ili jambo sio zuri, fa idhahum mubsirun, wanarudi wanaona ili jambo sio zuri, wanakosea lakini wanarudi. Lakini wa ikhwanuhum, na wenzao wasiokuwa wacha Mungu, yamudunahum fil ghayy, wanazidi kutokomea katika upotovu.
Hapana, sitaki, potelea mbali bwana, kwani kuna nini? Thumma la yuqsirun, hawawezi wakajizuia, wanazidi kwenda chini, kama vile mtu anayezama, anaenda chini, anaenda chini, anaenda chini, anaenda chini. Hata kama akisikia mawaidha, hata kama akisikia nasaha, Mungu anasema hivi na hivi, hili jambo halifai, yeye hapana. Sayyidina Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu alikuwa ana desturi, ilikuwa ikifika usiku kana yadhribu qadamaihi bidurrati, kana yadhribu qadamaihi bidurrati idha janna al-lailu wa yaqulu aya ya nafs madha amilta al-yawma. Na ibada zake Sayyidina Umar na uchamungu wake na haiba yake, lakini alikuwa na desturi kila ikifika usiku alikuwa na rungu lake, ile rungu analichukua lile usiku, anapiga kwenye nyayo zake, koto koto koto, anakunguta nyayo, koto koto, usiku ule kimya, hamna watu. Alafu anaiuliza nafsi yake, haya madha amilta al-yawma, we nafsi umefanya nini leo? Nini ulichokifanya we nafsi? Fa idha hum mubsirun, wanatambua. Sisi hayo hatuyawezi, basi haya madogo madogo haya, haya madogo madogo haya tuyaweze, haya madogo madogo haya tuyaweze. Familia yetu, familia zetu tukae nazo vizuri. Akina mama wananisikia, vimulimuli hivi wataviona, kwa sababu lengo dawa tu zifike, lengo tu ujumbe ufike, halengwi mtu, hakusudiwi mtu. Ulimwengu wa sasa vitu vichafu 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 ndio vimewekwa mbele. Tena kuna vingine wewe kama hujafanya unaonekana wewe lofa, yaani unaonekana wewe sio wa mjini. Ili uonekane wewe mjanja ufanye vile ambavyo kwamba Mungu havitaki, unaonekana wewe mjanja. Sasa muda mwingine mtu anaweza akaingia katika uchafu khabithi, wal iyadhu billah, kwa sababu ya mambo ya kuigaiga tu basi. Na hasa zaidi kina mama zetu, kina dada zetu, wengine wamepita chuoni wamesoma, dada zetu, mama zetu, wake zetu wamesoma, sio kama wajui, lakini ulimwengu wenyewe huu ulimwengu wa kuigana igana na ulimwengu wa nafsi nafsi chafu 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 chafu. Utaambia kitu fulani hakifai, lakini utang'ang'ania ukifanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Saad bin Abi Waqqas alipokuja yule mtu mmoja akamuuliza, ya Rasulullah, anamuuliza Mtume, akamuuliza kati ya tamru na rutab, kati ya tamru na rutab, akauliza hivi, je, ya Rasulullah, inawezekana an yushtara tamrun bi rutab? Yumkin an yushtara tamrun bi rutab, inawezekana mimi nikatoa tende halafu mwenzangu akanipa rutab. Tamru na rutab, tamru zinakuwa kama kavukavu, rutab kama mbichi mbichi, vina urojo urojo. Angalia udakika. Inawezekana mimi nikampa rutab, yeye akanipa tamru? Mtume akauliza swali, haya, ayaibasu tamru, ayaibasu tamru idha rajafa, hii rutabu je inakuwa je ikikauka inakuwa mbichi au hii rutabu inakauka ikiwa mbichi? Rutabu inakauka je ikiwa mbichi? Masahaba wakasema la. Fanaha dhalika Rasulullah, Mtume akakataza. Yani Mtume kitu kidogo tu amekikataza, yani maana yake ni kwamba anafundisha kitu kikubwa zaidi usikifanye. Ikiwa tamru na rutabu ina urojo urojo, kakataza, maana yake nini? Ndani yake itaingia riba. Ule urojo urojo yani unapelekea kuwa kama vile una ziada, na rutabu ikauke isikauke, urojo urojo na kwa vile vile akakataza usiuze tamru kwa rutab. Hii kuonesha mfano wa juu Mtume sallallahu alaihi wasallam jinsi alivyokuwa makini na umma wake. Lakini leo utakuta mtu anakwambia ah, bana hiki kitu cha kawaida tu bana. Majumbani kwetu utakuta mtu anakuja nyumbani Anasema bana, mimi ninauza hiki kiatu au hiki kiatu mimi ninakiuza, kuna bei mbili. Ukitaka keshi ninakuuzia kwa shilingi 5,000, lakini ukitaka kwa ajilan baadaye nakuuzia kwa shilingi 10,000. Haram. Natoa mfano nafsi, lakini napenda. Mtume akasema haram. Kwa nini iwe haram? Kwa sababu hakuna bei moja katika biashara, bei mbili, bei moja kwa mara mbili, la bai'un fi bai'ain. Kwa nini tunagusia vitu? Kwa sababu ndio vitu ambavyo kwamba nafsi zetu vinapenda katika majumba yetu, na limekuwa jambo la kawaida. 500 keshi, 1000 mkopo, haram. La bai'a fi bai'ain, kamaliza Mtume. Hakuna kitu kimoja iko kikauzwa mara mbili, lakini majumbani kwetu vitu ambavyo ndio vimezagaa, na hata ukisema utaonekana we huna maana, hata ukisema utaonekana we mshamba, hata ukisema utaonekana we mkali kweli kwenye dini, we tashdid. Lakini ndio dini hivyo, kwa sababu mpaka anaweka bei mbili huyo, maana yake ana faida ndani yake. Bei inakuwa moja tu katika biashara, lakini mambo ambayo kwamba ya kawaida. Lengo letu kuzungumzia kwamba njia ya kwenda peponi, kila kitu ambacho kwamba nafsi inachukia. Ukiona nafsi yako inachukia kitu, ujue hiyo ndio njia ya kwenda peponi. Hutaki kuongea na mwenzako, hutaki kuzungumza na mwenzako. Swala ya subhi kuamka kwako shida, kuswali rakaa mbili zile za alfajiri ambazo wala hazina umuhimu mrefu sana. Rakaa mbili ukiingia msikitini unasoma alhamdulillah qul ya kafirun rakaa kwanza, alhamdulillah qul huwallahu rakaa pili. Tena Mtume alikuwa anaziswali zile khafifatain rakaa ndani haraka haraka. Ukitaka utasoma rakaa kwanza alhamdulillah qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa, lakini alhamdulillah kafirun alhamdulillah qul huwallahu ahad. Kana sallallahu alaihi wasallam ashadda taahuda, Mtume zilikuwa hazimkosi, zilikuwa hazimkosi rakaa mbili za alfajiri. Rakaata alfajiri kwenye riwaya akasema rakaata alfajiri khairun min ad-dunya wa ma fiha, rakaa mbili za alfajiri ni bora kuliko dunia na vilivyokuwa ndani ya dunia. Rakaa mbili za alfajiri ni bora kuliko dunia na vilivyokuwa ndani ya dunia, kwa sababu hizo rakaa mbili zitaenda kukutetea kaburini. Akaunti yako utaingia nayo kaburini, iPhone yako utaingia nayo kaburini. Rakaa mbili bora. Sasa kule kuamka kuwahi kusema ni swali rakaa mbili au rak'atani yarkauhuma ar-rajulu fi jawfi al-layli khairun lahu min ad-dunya wa ma fiha walaula an ashuqa ala ummati lafaradtuhuma alayhim. Au zile rakaa mbili za usiku ni bora kuliko dunia na vilivyokuwa ndani ya dunia. Lau si kama ninawaonea uzito umma wangu, Mtume anasema nawaonea tu huruma umma wangu, lakini sio kama kuwaonea huruma. Ingekuwa siwaonei huruma, wallahi ningesema lazima waamke usiku wa swali rakaa mbili. Lakini angalia nafsi inakwambiaje? Nafsi inakwambia nenda kaangalie mpira. Nafsi inakwambia nenda kaangalie mpira. Tena leo saa 7 kuna mpira mzuri leo, nenda. Nafsi inakwambia hivyo, usikose ile mechi. Inachukia nafsi, ikifika saa 7 ile inarudi nyumbani kuna kulala. Unakaa kwenye mpira muda wa masaa 3, muda wa masaa 4, pumba, laghau, fedhuli, ubaradhuli. Basi ukija nyumbani kwako nafsi nakwambia ulale. Kwa sababu gani? Inakuzibia njia ya kwenda peponi. Kila kitu ambacho kwamba nafsi yako inachukia, jua hiyo ndo njia ya kwenda peponi. Kupatanisha. Usipende kuwa ni mtu ambaye kwamba kuharibu watu, watu hawapatani kwa sababu yako. Kuwa mtu wa kupatanisha. Nafsi inasemaje? Nafsi inasikia raha. Fulani yukoje? Fulani fulani yuko hivi na hivi kweli. Tena muda mwingine utakuta nafsi hiyo ilivyokuwa chafu inakuja kwenye sehemu, bana, vipi bana, fulani yuko vipi? Ushajua fulani kuna jambo kafanya, unatafuta kutekenya tekenya. Bana, vipi fulani yuko vipi? Au utasikia aslahahu Allah, hadahu Allah, Mungu bwana muongoze mtu fulani. Unatafuta sababu watu waseme hapo, kwani kuna nini? Haya, tayari wewe hujui, asijui, kuna 1 2 3 kadha 4 4. Kwa sababu nafsi ndio inapenda machafu, yaani inatafuta vile vitu vya kuchokonyoa. Sio kwamba nafsi itengeneze, nafsi inataka kuharibu.
Haipendi kutengeneza. Watu wamegombana, wamekosana, nafsi inapenda izidi kugombanisha watu wasipatane, sio isuluhishe. Kule kusuluhisha hapana, kwa sababu kwenye kusuluhisha kuna fadhila na kuna thawabu na kuna malipo mengi na ujira. Na ndio maana hata inaruhusiwa ukasema uongo katika kusuluhisha, hata kama utasema uongo mara 1000 kwa siku, lakini unasuluhisha, sema uongo, sio mara mbili mara tatu, mara 1000. Eh bana, wewe fulani uongee naye, umegombana naye, mimi nimemsikia na kusema vizuri, yani anatamani muendelee katika hali zenu ile iliyokuwa ile mwanzo, siampatani, ameongea. Eh bana, nakutamani sana. Anajuta, anajuta, yani anaumia, unaona kabisa anaumia. Alafu unatoka kwenda kwa mwingine kwa siku mara 1000, na wakati huo wala hujakutana na yule fulani, lakini lengo lako usuluhishe. Ndio yaliyotokea kwa Abu Kahil. Yalikuwepo wakati wa Mtume mambo haya, sio sisi. Yani hao maswahaba wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansari hao walladhina tabauhum biihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu, na wao walikuwa nayo, lakini sio endelevu. Abu Kahil anasema waqa baina ithnaini min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam kalamu, yalitokea kati ya wawili katika masahaba wa Mtume ugomvi, maneno, kamtupia huyu maneno, kamtupia maneno, maneno sio kutupiana, wakawa haongei maswahaba na mbele ya Mtume Muhammad hawaongei. Hadithi ya Imam Tabarani. Mimi nikaona hawa hawaongei kwa nini? Falaqaitu ahadahuma, nikakutana na mmoja wao, nikamwambiaje? Nikamwambia bana, ya fulani, inni sami'tu fulanan yuhassinu alayka thanaa, huyu fulani uliogombana naye bana, nimemsikia na kutaja vizuri wewe, kumbe hata hajakutana naye, uongo. Alafu akatoka kwa yule mgomvi mwenza akamwambia hivyo hivyo, nimekutana na fulani anakutaja vizuri wewe, yani anatamani bana, lakini anaona haya tu. Aha, wakakutana, walipokutana wakasalimiana, wakaongea, hata stalaha, wakawa wanaishi vizuri. Yeye ili alilifanya kutokana na jitihada binafsi, alikuwa hajui kama inafaa, alifanya kwa njia ya jitihada. Baadaye akakaa pembeni akasema, do aslahtu baina hadhaini wa awqa'tu nafsi fil halak, nimewatengeneza hawa wawili wamepatana, na mimi sasa nimeingia katika kuangamia, kwa sababu alikuwa hajui, alitumia jitihada zake. Nimesema uongo. Anasema nikatoka, fa akhbartu an-nabiyya, nikaenda mpaka kwa mtume nikamwambia, ya Rasulullah, walikuwa wanagombana fulani na fulani, mimi nikawatengeneza kati yao, naogopa mtume niombe msamaha. Mtume akamwambia, ya Aba Kahil, ya Aba Kahil, aslih baina an-nasi, hujafanya jambo baya, suluhisha, endelea kusuluhisha kati ya watu, tengeneza wasiopatana, tengeneza wapatane, sulh. Ndio maana riwaya nyingine imekuja, mtume aliwaambia maswahaba, ala ukhbirukum bi afdali sadaqati min darajati siyami was-salati was-sadaqati, ala ukhbirukum bi afdali sadaqati min darajati siyami was-salati was-sadaqati. Faqulna bala ya Rasulullah, qala islahu dhati al-bayn fa inna fasada dhati al-bayn hiya al-haliqatu. Mtume kamaliza, mnataka nikwambieni nyinyi kitu ni bora, kina thawabu kuliko funga ya suna, kuliko swala za suna, kuliko sadaka, kuliko funga ya suna, kuliko swala ya suna, kuliko sadaka. Anayetoa sadaka we unamshinda, anayeswali swala za suna we unamshinda, anayefunga funga za suna we unamshinda. Masahaba akauliza, nani huyu? Mtume akamwambia, nyie kusuluhisha kati ya watu ambao wamekosana hawaongei, suluhisha. Hii ni bora kuliko hata mambo ya suna. Kwa nini? Kwa sababu unatengeneza nafsi pale, hautengenezi qala Allahu wala hautengenezi pepo yako wewe. Hautengenezi pepo yako pale. Watu wamegombana, unapotengeneza hautengenezi pepo yako. Unaposwali unatengeneza pepo yako wewe binafsi. Pale unatengeneza watu. Wangapi wamegombana hawaongei katika mtaa, katika nyumba, katika mtaa, katika jamii, wewe ukatengeneza. Wewe uone umeokoa umma kabisa. Na ndio maana malipo yake yanakuwa makubwa kuliko hizo suna za funga wala swala za funga.
Wala swala za sunna, kule kusuluhisha kati ya watu ambao kwamba wamepatana, wamegombana. Kwa hiyo tujitahidi nafsi zetu kuzichunguza, kuzipekua. Sio kila kitu nafsi yako inakipendelea na wewe unaenda kimbelembele. Tutakuja kuwa na hasara siku ya Kiyama. Ya alladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Nini nafsi? Kwa sababu kesho ndo masala ya nafsi, sio leo. Kiyama ndo kesho. Leo utaona kama jambo la kawaida, lakini kesho sasa angalia umetanguliza nini nafsi yako. Katika miongoni mwa kutanguliza katika nafsi, nafsi yako lazima iwe iepukane na vitu ambavyo kwamba vile vya hawa, vya matamanio, matamanio mabaya, yani yale mambo ambayo kwamba yaliyokuwa ya haramu, mambo ambayo kwamba nafsi inapenda. Hapana, iwe katika maisha, iwe katika mambo ambayo kwamba ya kidunia, iwe katika mambo ambayo kwamba yatakayokufanya wewe labda ukakunjukiwa kimaisha. Una pesa, una uwezo kusaidia, inatakiwa. Una pesa, una uwezo kusaidia, inatakiwa. Ukisaidia, saidia kwa moyo safi, wala usiendekeze nafsi yako. Wapi ukasaidia alafu ukamsema yule uliyomsaidia, lakini nafsi inapenda. Sasa wewe kataa. Ndio nafsi inapenda unapomsaidia mtu au unapompa kitu na ile nafsi ikajidai. Sasa wewe chukia kule kujidai kwa nafsi, wewe chukia, usifurahie, kwa sababu wewe nafsi yako ukishajidai fulani, ana nini yule, si mimi yule, na bila mimi ndio napata hela na hela kodi kulipa kodi yule, mimi ndo namsaidia yule, hakuna mwingine. Kwani hamjui mimi ndo nimempokea yule, mimi ndo nimemchukua mpaka nikampeleka pale kazini akapewa kazi. Amekuja hapa na makaptula sura yake mpasuka pasuka yule, ana nini yule? La yadkhulul jannata mannanun almannanu alladhi la yuti shay'an illa manna. Utachelewa kuingia peponi. Katika watu watakaoingia peponi wewe utachelewa, lakini nafsi inapenda kutakabar, kujiona wajuu, kujiona hakuna kama wewe, kujiona wewe ndo bwana, kujiona watu wapo chini yako. Muda mwingine hata hujafanya wewe unataka ujioneshe kama wewe umefanya. Yaani nafsi ndio iko hivyo. Vile vitu ambavyo kwamba havina maana yote, vichafu vichafu, ndio inapenda nafsi. Sasa nafsi zetu tutahadhar. Kitu kitakachotengeneza nafsi zetu hakuna zaidi ya Qur'ani, kupenda dhikri, kusoma soma, kuamka usiku, kusoma Qur'ani, kuleta dhikri, kuleta istighfari, ndio nafsi zetu zitasafika. Kila mmoja nafsi yake anaomba isafike. La uqsim bi yawmil qiyama wala uqsim bin nafsi, wala uqsim bin nafsi lawama. Angalau tufike hapo kwenye lawama basi. Angalau tufike huko. La uqsim bi yawmil qiyama wala uqsim bin nafsi allawama, yani ikifanya jambo ile nafsi alafu inajilaumu. Level, daraja, ni daraja nayo. Yani umefanya jambo baya alafu we unajilaumu. Ni level na ni nembo ya muumini. Idha saratka hasanatka hasanatuka wa saatka sayiatuka fa anta mu'min. Ukiona umefanya jambo lakini nafsi inakubali, nafsi haikubali, nafsi inakataa, nafsi inakataa. Na ndio maana utakuta jambo ambalo kwamba lililokuwa la haramu linajulikana la haramu, lakini utakuta mtu bado analifanya pamoja na kwamba ni la haramu.
Kwa nini? Kwa sababu nafsi yake ishamkomba. Jambo hili halifai, jambo halifai. Lakini mtu hili linafaa. Utakuta watu wamekaa wanazungumzia. Hivi karibuni kuna watu wamekaa baadhi ya sehemu wanazungumza, wanabishana, wallahi wanabishana, wanabishana, jambo linajulikana kabisa. Sasa hata ukisema kwamba watu hawaingii darasani sio kwa jambo hili, nywele za mwanamke sio haramu kuonekana. Yaani watu wamekaa wanabishana, yani mtu anatetea tu hoja, nywele za mwanamke sio haramu kuonekana. Sasa jambo hili nani asilijua kwamba nywele za mwanamke ni haramu? Lakini ndio ulimwengu, yani ulimwengu wetu unapenda yale machafu. Nafsi zishakuwa hivyo, zinapenda yale machafu, sio zichukia. Nywele za mwanamke kuonekana ni haramu. Ya Asma, ya Asma, ya Asma, idha balaghatil mar'atu almahida lam tasluh an yura minha illa hadha wa hadha. Mtume anamwambia Asma, mtoto wa Abubakar Siddiq, ya Asma, Asma, mwanamke akishafikia umri tu wa miaka 9 akianza kubaleghe, idha balaghatil mar'atu almahida, akishafikia umri ule wa kutoka na hedhi, aghlabia inakuwa miaka 9, lam tasluh an yura minha illa hadha wa hadha, haiswi na haifai kuonekana kwa huyo mwanamke isipokuwa labda uonekane uso na viganja, hakuna ubaya. Mtume kamaliza hadithi ya Abu Daud, hadithi sahihi. Aliposema illa hadha wa hadha, hadithi imefasiriwa hapo hapo, wa ashara sallallahu alaihi wasallam ila wajhihi wa kaffaihi, hadithi imejifasiri. Mtume akaashiria kwamba kinaruhusiwa uonekane uso na viganja. Ukisema sitaki, nataka uso niufinike na viganja nifinike, finika, hujakataza. Lakini ukisema naachia uso na viganja, achia. Hadithi hiyo hapo, uso na viganja na uso kuachia, lakini sio utuambie nywele. Lakini ni ulimwengu ambao kwamba wa matamanio machafu. Hata la halali watu wanabishana, ili haramu wanasema halali. Ni ulimwengu ambao kwamba haupo katika msimamo, na ndio maana Mtume akatoa bishara kubwa alipokuwa na maswahaba. Bishara kubwa, akawaambia maswahaba, innakum fi zamanin man taraka minkum ushra ma umira bihi halaka. Anawaambia maswahaba, thumma yati zamanu man amila minhum biushri ma umira bihi naja. Maswahaba zangu sikieni, huu ulimwengu wenu ni ulimwengu wa kutenda sana. Yani kila ukisikia kheri umefanya, kila ukisikia jambo jema umefanya, kila ukisikia kheri umefanya, kila jambo jema umefanya. Lakini utakuja muda, zitakuja zama. Sio ulimwengu wa kutenda sana, ulimwengu wa kuthubutu, unadumu na ukweli tu. Mimi nataka niwe mkweli tu, ukweli huo huo Mungu atakutoa, atakunyanyua. Mimi nataka niwe mkweli tu katika biashara zangu, mimi nataka niwe mkweli tu katika harakati zangu, mimi nataka niwe mkweli tu katika ndoa yangu, sitaki mambo ya zinaa na mwingine. Mimi nataka niwe mkweli tu katika madarasa yangu, katika swala zangu. Sitaki mimi nipite swala bila sababu. Sitaki mimi nipite swala eti niko nafanya kazi eti nini kisa baadaye nitakuja kulipa. Sitaki mimi nipite jamaa, sitaki ni... Yaani ukidumu, mimi nataka niwe mkweli, Mwenyezi Mungu mengine yote atakupa kwenye huo ukweli, kwa sababu ulimwengu wetu mchafu. Lakini ulimwengu wao lazima kila kitu kitakachokuja wakifanye, na kama hujafanya we mnafiki. Ulimwengu wao wao, tumekaa tumezungumza, baada ya hapo mimi na wewe tumezungumza makundi, umetoka alafu umeenda huko pembeni, yule fulani yule anajidai tu ana nini huyu? Kwa wakati wao ni mnafiki huyu, ni mnafiki. Yani kashapigwa muhuri pa, huyu mnafiki. Ndio ile innakum lata'maluna amalan hiya daqu fi ayunikum min ash-sha'r kunna na'uduha ala ahdi rasulillah sallallahu alaihi wasallam min al-mu'jizat. Tunazungumza watu watano sita hapa, tukitoka hapo unatoka ndio pembeni unanisema mimi tumeongea pamoja hapa. Kwa nini usiniambie pale pale kama nimekosea? Wakati wa mtume huyu ni mnafiki. Haya wakati wetu si ndio amejaa? Si ndio machao anaitwa? Si ndio kwenye mitandao ili upate nini, sijui viewers, sijui vitu gani sijui.
Yamejaa. Tena utakuta hata muda mwingine watu wamekaa hata kwenye sehemu ya kheri, lakini wanasemana, wanasengenyana, wanazungumzana vibaya. Mtu anatafuta aibu ya mwenzake, fulani kafanya nini, fulani kafanya nini, fulani kafanya nini. Kwa sababu gani? Ni vitu ambavyo kwamba nafsi inavipenda. Kila kitu ambacho kwamba nafsi yako inakipenda kichukie, na kila kitu ambacho kwamba nafsi yako inachukia ujue hiyo ndio njia ya kwenda peponi. Mwenyezi Mungu azisafishe nafsi zetu, Mwenyezi Mungu azitoharishe nafsi zetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atengeneze majumba yetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atengeneze familia zetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie wapatane waliogombana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie wasiongea waongee, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie familia zetu ziwe katika dini ya Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie wale ambao kwamba waliokuwa hawana mawadda, mahaba, mapenzi yaingize katika ndani zao, katika nafsi zao mapenzi ya kupendana na wakae kwa kheri. Na Mwenyezi Mungu ajalie haya maneno yani athiri mimi mzungumzaji na yafike kwa hawa wasikilizaji tuliohudhuria na wale watakaoona kupitia vimulimuli hivi. Wafaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yardahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo ni Sheikh Hussein Pocho, shekhe wetu na mwalimu wetu, ametoka kutuhudhurishia mada muhimu sana, hasa kwa zama zetu za sasa, kwamba tariqu ila aljanna ma takrahu nafsi, njia ya kumpeleka mtu peponi ni yale mambo ambayo nafsi yake haipendi kufanya, maanake inachukia. Kila lile jambo ambalo likifikia kulifanya, nafsi yako inaona tabu, hilo jambo kwa mujibu wa maneno aliyotuletea shekhe ni moja katika njia ya kukupeleka wewe peponi. Maanake kinachotakiwa ni nini? Ni wewe sasa kufanya muhanga na nafsi yako. Nafsi si inachukia wewe kulifanya hilo jambo, ili uende peponi, ishinde nafsi yako, pambana na nafsi yako, pigana jihadi na nafsi yako, wewe lifanye, hata kama nafsi inachukia, pepo itakuwa kwako wewe, haina kizuizi. Lakini upande wa pili vile vile, ukiona nafsi inajisikia raha, jambo unataka kufanya, nafsi inajisikia burudani, pata wasiwasi. Kama shekhe anatuambia kwamba njia ya kutupeleka peponi ni yale ambayo nafsi zetu zinachukia. Kinyume chake, usisubiri mpaka atuambie na njia za kutupeleka motoni. Allah atuhifadhi na moto wa jahannam. Ni yale ambayo nafsi zetu zinapenda. Si unaona hapa tumeswali magharibi wengi sana, safu zaidi ya 10. Tuliposema shekhe kashafika na ule muhadhara ndio wakati huu. Hebu angalia tuliobaki. Kila mmoja moyo wake akaona, sasa hapa tena mtu anaangalia saa, nikae saa hizi tena mpaka isha, si karibu lisali 1.5 hilo. Maskini ya Mungu hajui kwamba kumbe ndiyo njia ya kwenda wapi? Peponi. Ndio maana nafsi inaumia. Lakini mtu huyo huyo, wallahi, si wakati wa kombe la dunia huu wote si tunajua au hatujui? Na lile kombe la dunia kwa sababu linachezwa huko Amerika, kuna mechi mpaka za saa 11 alfajiri, mpaka za saa 1 asubuhi. Kuna mtu nilimsikia mimi kaangalia mechi, kulikuwa na mechi siku hiyo, sijui ni nani, ilikuwa inachezwa saa 1 usiku.
Kuna nyingine ilikuwa saa 4 kama sikosei, nyingine saa 7, nyingine ni za alfajiri. Mechi 4 hizo. Kakaa na wenzake anajisifia kwamba katika hizi mechi 4 hakukosa hata hii. Inna lillahi, anakwambia hata mechi moja sikukosa. Ya saa 1 usiku kaipata, ile ya saa 4 kaipata, ya 7 usiku kaipata, na ile ya alfajiri kaipata. So kapata swala alfajiri na ile mechi ya alfajiri mwenyewe kaita hivyo, mechi ya alfajiri pia sikuikosa. Na Waislamu hao wapo na tunaswali nao kabisa. Mtu huyo huyo ambaye kwa siku kaangalia mechi 4 ndo hawezi kukaa hapa lisali moja kusikiza darsa kama hili. Sasa kwa sababu yale moyo wake ndio unapenda, ndio maana shekhe akaja kutupa tahadhari, kila mmoja apate nafasi ya kuzungumza na nafsi yake. Mbona hii nafsi hii kwenye mpira dakika 90 ni lisali moja na nusu hiyo. Ukisikia dakika 90 maana yake ni lisali moja na nusu. Mbona nafsi yangu inapata burudani, lakini siwezi kukaa msikitini dakika 20 kusikiliza darsa, nafsi inaumia. Kaa, zungumza na nafsi yako kwamba huku ambako nafsi inaumia huku ndio kwenye njia ya peponi. Kwa hiyo nadhani hivi sasa tumpe Sheikh Alfani adhini kwanza, alafu tutaruhusu maswali japo matatu kabla hatujaswali swala ya Isha, si ndio Sheikh Ali eh? Sheikh Alfani adhini, baadaye kama kuna sehemu mtu hajamuelewa shekhe, kuna sehemu mtu anataka shekhe afafanue zaidi, basi tutaruhusu swali upande huku wa kuliani kwangu na swali hapa upande wa katikati na upande wa kushotoni kwangu. Hii ni mada muhimu mno, hasa kwa nyakati hizi, kwa sababu yale ambayo nafsi zetu yanapenda na ndio mambo ya kutuangamiza ni matupu. Shekhe kagusia hapa simu hizi, simu zetu zina mtihani wallahi. Kheri ya simu ni chache kuliko shari. Kwa hiyo kila tukija tukikumbushwa kama hivi, lengo lake basi kila mmoja ajikague yapi ambayo hayo kila akitaka kuyaendea nafsi yake inafurahi, ajizuie kuyafanya, na yale ambayo nafsi yake kila akitaka kuyafanya nafsi inaumia, inapata tabu, hayo ndio yafanye tena kwa wingi, kwa sababu ndiyo njia ya kukupeleka wewe katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah atujalie tuipate hiyo pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Alfani, tuadhinie ili kama kuna maswali Sheikh tumuulize, baadaye tukimu tuswali swala ya Isha, basi turuhusiane inshallah.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Haya Waislamu, Shekhe alikuwa fasaha mno katika muhadhara wake. Mada aliyotuletea kwa hakika ni mzuri mno, ni muhimu mno. Ni matumaini yangu kwamba hatutakosa maswali ya kumuuliza shekhe, ndio kawaida. Kwa hiyo niombe kwa yule ambaye kuna sehemu anataka kumuuliza shekhe, basi aje hapa mbele tumpe chombo hichi cha kusemea aweze kuuliza swali lake, baadaye shekhe aweze kumjibu. Karibuni. Wanasema mara nyingi yakitoka maneno kama hivi, ukiona swali hakuna, yawezekana ikawa tumemuelewa sana shekhe au hatujamuelewa kabisa, moja katika mawili. Sasa sijajua. Una swali shekhe? Fadhali huku. Hii ni ishara kwamba sasa shekhe ameeleweka, maana pale mawili, aidha tumemuelewa sana au hatujamuelewa kabisa. Karibu shekhe, uulize. Unajitambulisha jina alafu unauliza swali lako. Na likiwa ndani ya mada ni vizuri.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Rajab maarufu Singo. Aha, katika pitapita kwenye mitandao humu tulifanya darasa nyingi sana, lakini kuna mtu akapata kuuliza swali, nikikutana na shekhe nimuulizie. Sasa kwa sababu leo nimekutana na Sheikh Hussein Pocho hapa, acha ni address hilo swali. Katika suala la kuoga janaba kwa mwanamke, kunatakiwa kwamba kama nywele zake inaweza alizosuka, kama mfano amesuka nywele na hakuna kizuizi kwamba maji yanaweza akapita, inasemekana kwamba asifumue hizo nywele. Utaniweka sawa inshallah. Lakini sasa swali linakuja, vipi kwa hukumu ya mwanamke ambaye amesuka rasta? Lakini ukiachana na rasta, siku hizi kuna mtindo ambao wanawake wanasuka kwa kutumia uzi. Uzi nao utaingia katika hukumu ya rasta? Hilo ndo swali lake.
Hili ni swali liko nje ya mada, lakini Maalim Singo, kwa sababu kuna mwanamama alimtuma baada ya kusikiliza darsa nyingi za Sheikh Hussein kwamba siku yoyote utakaobahatika kukutana na Sheikh Hussein, naomba uniulizie swali langu. Sheikh Singo ameuliza kwa niaba ya huyo mwanadada. Sasa tutaliruhusu swali hili lijibiwe kwa sababu ni dhima amepewa yule mwalimu kwamba siku yoyote utakayobahatika kukutana na Sheikh Hussein Pocho baada ya kusikiliza durusi zake nyingi anazozitoa, naomba hili swali uniulizie ili nipate kujibiwa. Shekhe, pamoja ni swali liko nje ya mada, kwa sababu maalimu yule amepewa dhima kwamba popote atakapokutana na wewe aweze kukuuliza hili swali, basi tukuombe kwa ruhusa yako ulijibu ili huyo mwanadada ambaye amemtuma Maalim Singo aweze kufaidika, lakini na sisi pia nina uhakika katika swali hili tutafaidika vile vile. Karibu sana Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hapa nadhani swali ni kwamba mara ya kwanza kwamba nywele za mwanamke zikiwa zimesukwa, nywele zake zikiwa zimesukwa, maji yakiwa yanafika ndani, hakuna ulazima kufumua kama maji yanafika, yani awe na uhakika, kwa sababu tahta kulli sha'ratin janaba, chini ya kila nywele kuna janaba. Ndio maneno ya Mtume Muhammad, chini ya kila nywele, nywele za huku za huku, sehemu zote za nywele, sehemu zote za nywele janaba. Kwa hiyo nywele zote inabidi zifike maji. Sasa kama anao uhakika, sasa uhakika kwamba lazima zile nywele zipate maji, kama anao uhakika, basi hakuna haja ya kufumua nywele, lakini bora zaidi kufumua. Hata tunasoma katika vitabu vya fiqh, wayajibu naqdhu dhafair, kwenye vitabu vya fiqh tunasoma lazima kufumua mangongo. Nikisema hivi kwa lugha hii wananielewa. Kufumua mangongo maana yake kufungua nywele.
Kwa hiyo kwa mujibu wa kauli hii tunasema lazima afungue, kwa sababu asije yeye akasema kwamba maji yanafika ihtiyata alafu yakawa hayajafika. Sasa bora zaidi, narudia, bora zaidi lazima ufumue hizo nywele ili maji yafike. Kuna swali jingine hapo?
Kwamba watu kina mama wanasuka rasta, lakini sasa hivi wameendelea zaidi nyuzi. Wanatumia nyuzi. Je, zile nyuzi zitabeba ile hukumu ya rasta? Si ndio Maalim Singo eh?
Swali la pili, ayuma mraatin zadat fi ra'siha sha'ran fahuwa zurun tazidu fihi. Hii ni hadithi maarufu ya Imamu Nasai. Mwanamke yoyote atakayeongeza, atakayezidisha katika kichwa chake nywele moja tu, Mtume anasema fahuwa zurun, hiyo ni dhambi hiyo. Yaani ukizidisha nywele mbili dhambi mbili, nywele tatu dhambi tatu, nywele 10 dhambi 10. Kwa hiyo ni dhambi. Sasa masuala ya kuweka uzi, akachukua uzi akaweka, bora zaidi hata kama Mtume hajasema uzi kasema nywele, lakini usiweke. Bora zaidi usiweke. Kwa sababu gani? Usiingie katika aya wala umanniyannahum wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah wala amurannahum fala yubattikunna adhana al-an'am. Kwa sababu gani? Uzi unapoweka maana yake ushabadilisha. Nywele zako ni nywele, ni nywele hizi, nywele ni nywele. Ikiwa Mtume amekataza kwamba watakuja wana watu ambao kwamba watachukua vibanio, vile vibanio, riwaya imekuja bado sinfun lam ara ba'dahum, kwenye hadithi ndefu sana kaanna asnamahumul bukht, kwenye hadithi kuna kundi ambalo sijaliona litakuja, hilo kundi hilo, hivi vichogo vyao, hivi vichogo vyao huku nyuma kama nundu la ngamia. Ile maana yake wamechukua kitu wanaita vibanio wanaweka, ndio maana yake. Yaani kuchukua banio kuweka, ndio Mtume aliozungumzia hawa, lam yajidna raihata aljanna. Mtume kasema kwenye hadithi hawatopata harufu ya pepo. Harufu na harufu ya pepo ni mwenendo wa miaka 500. Harufu unasikia ya pepo, tembea hapa mwendo wa miaka 500 harufu unaisikia. Lakini hao hawatosikia ile harufu. Wanaweka nini? Banio kaweka. Ndio Mtume aliposema manake nundu linakuwa kama la ngamia, sio nywele, nini bwana ile banio. Sasa tukisema uzi, hata kama kuna baadhi ya watu wanasema lakini Mtume hapa akasema nywele, sisi tunaweka uzi. Wapo wanajitetea kwa sampuli hiyo. Tunasema sawa, lakini wewe uone kama umeingia kwenye hii aya hapa, kwa maana wala umanniyannahum, shaitan iblis laanatullah, wallahi nitawapa matamanio hayo, fala yughayyiranna khalqa Allah, watabadilisha umbile la Mungu. Ubadilisha umbile la Mungu, hata kuchukua uzi ukaweka, manake umetoa katika asili yako. Kwa hiyo bora zaidi usiweke huo uzi, hata kama wapo wanaosema kwamba inafaa kwa sababu sio nywele, bora zaidi mama usiweke kwa sababu ya kuyavunja matamanio yako, ili nafsi yao iumie. Wallahu a'lam.
Haya, swali lingine, na tukumbuke mada ya shekhe ni tariku ila aljanna ma takrahu an-nafsi. Hii jumla tumutaridha iliyoingia katikati ni kutokana na ombi aliloombwa Maalim Singo na huyo mwanadada kwamba atakapobahatika kukutana na shekhe amuulizie hili swali, lakini haikuwa mada ya shekhe. Mambo ya janaba na mambo ya masukaji ya kina mama haikuwa mada ya shekhe. Mada ya shekhe tariku ila aljanna ma takrahu an-nafsi, kwamba njia ya kutupeleka peponi ni yale mambo ambayo nafsi zetu zinachukia. Haya, swali lingine ni ishara kwamba shekhe tumemuelewa sana, hakuna swali. Naam? Aha, maalim ana swali. Haya basi, jitambulishe alafu muulize shekhe swali lako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Mikidadi Waziri. Swali langu lipo pale kwenye kutakasa nia zetu hizi nafsi. Kuna mikopo ya kwenye simu ya riba hii. Umeshakopa mkopo wa riba, unajua, lakini ulikuwa unakopa kama alivyozungumza Sheikh. Sasa Umepata hii tanbi, unataka kuacha, unaweka dhamira ya kuacha huu mkopo nisiende nao tena, lakini kuna deni kule unadaiwa. Sasa ile deni utakiwa ulimalize, au ukiamua kuacha uache tu.
Kama itakuwa nimemwelewa kaka yangu hapa, anasema pale shekhe aliposema kwamba tuzungumze na nafsi zetu. Sasa hivi dunia imeendelea, tuna mikopo tunakopeshwa kwenye simu, lakini tunalipa kwa riba. Na hayo ni moja katika mambo ambayo nafsi zetu inayapenda. Ndio yale aliyotutahadharisha shekhe kwamba ukiona nafsi jambo inalipenda sana, pata wasiwasi kwamba jambo hilo litakupeleka motoni. Sasa anasema kama yeye kwa mfano mtu ana utaratibu wa kukopa kopa, analipa kwa riba kupitia simu hizi, kashakopa. Sasa baada ya kusikia nasaha hizi kutoka kwa shekhe, anataka kuacha, azungumze na nafsi yake, aache na amuombe msamaha Mungu, lakini kuna kideni cha watu kule bado hajakimalizia kukilipa. Kama itakuwa nimemuelewa, kwanza akilipe, alafu aliye na Allah Subhanahu wa Ta'ala na azungumze na nafsi yake kwamba asirudie tena, au kile kideni akipotezee tu azungumze na Allah, si ndio kaka waziri eh? Sheikh, nadhani itakuwa umemuelewa eh? Haya, mimi nilikuwa nafafanua tu hilo swali kwa sababu sauti yake kidogo ilikuwa chini. Karibu Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mlango wa toba kwa Mungu upo wazi. Yaani Mungu anakubali toba ya mja wake wakati wowote, illa man taba wa amana wa amila amalan saliha faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanatin wa kana Allahu ghafuran rahima. Lakini sasa Mwenyezi Mungu haingilii haki za watu. Haqqullahi mabniyun ala almusamaha wa haqqu bani adama mabniyun ala almushahana. Haingii. Na ndio maana siku ya Kiyama kama umemdhulumu mtu atakusimamisha. Hata kama ulikuwa na ibada zako utajua mwenyewe. Hata kama ulikuwa na ibada zako za usiku unafanya nini, madamu una haki yake umeichukua wewe, subiri hapo. Bana nipe changu. Nini? Umesahau ulichukua tofali langu duniani. Ulichukua ardhi yangu, ulichukua uzi wangu, mrudishie mwenyewe. Tumeelewana mpaka hapo eh? Ehe, la tuaddunna alhuquqa ila ahliha yawm alqiyama hatta yuqada lishati aljalhai min ashati alqarnai. Mtarudisha haki za watu siku ya Kiyama. Mimi siingilii kati. Mtume anasema mpaka mbuzi asiyekuwa na pembe atamrudishia kisasi yule aliyokuwa na pembe akamchoma. Kuonesha kwamba lazima urudishe haki ya mtu. Huyo aliyokuwa hana pembe, huyu mbuzi si alichomwa duniani, hana pembe kaonewa. Sasa siku ya Kiyama naye atarudisha kisasi kwa yule aliyemchoma. Au ni wanyama? Je, binadamu? Jibu ni hivi. Tunarudi kwenye jibu. Kama umekopa mfano 105,000, tano ya riba. Sasa uwezi ukasema kwamba mimi hapa bana la kufanya, mimi simpi hela yake, nataka nitubie. Unataka kukimbia mzigo wako wa kulipa. Wewe mlipe hela yake. Mlipe hela yake hii 100,000, toa hii ya riba kama una uwezo. Mlipe hela yake 100,000. Hii ya riba unaona hii ndio ilikuwa riba, toa kama una uwezo. Uwezo ni upi? Asije akakufanyia jambo baya, asije akakudhuru, asije akakuua, asije akakupiga. Lakini ukiona italeta madhara, la dharara wala dhirara, atakuja kuniua, atakuja kunipiga, atanifunga, mrudishie hela yake hata kama ya riba, kwa sababu asije kuletea madhara akakufanyia jambo kubwa zaidi, ukafanya operation, mambo ya kuumwa na mambo mengine. Lakini kama unaona huyu namudu, mpe hela yake ile ya kesh, ya riba usimpe, kama endapo hakuna ugomvi, hakuna matatizo, hakuna hofu. Lakini ukiona ataletea matatizo, wewe mrudishie hela yake. Mungu amejua ukweli wako, tubia kwa Mungu wako. Wallahu a'lam.
Shukrani sana Sheikh Hussein. Kaka, umeelewa vizuri hapo eh? Maana yake sasa hivi kama ni hawa watu wa Tigo na wenzao ni lazima uwape, kwa sababu hata ukirudisha kile kile cha juu usipokirudisha wanajua wenyewe watakichukua vipi.
Kuna siku utafanya muamala wa kawaida utasikia fyu wamekifyatua na kile. Kwa hiyo ni kurudisha tu haki ya watu. Haya, swali la mwisho kaka, njoo haraka haraka. Basi kaka yangu Sheikh Babu tutakuja huko, ngoja aulize huyu na wewe utauliza kabisa. Maswali haya mawili yatakuwa ndio ya mwisho, maana muda wa swala ushafika. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ningeomba kusuliza ili swali.
Sogea kidogo, sogea. Jitambulishe.
Kwa jina naitwa Tekno Kite.
Tekno.
Yeah, naitwa Tekno Kaitan. Na ni Muislamu lakini pia.
Tekno kaka. Mashaallah.
Ningependa kuuliza swali ambalo hilo swali kila siku nakosa majibu.
No.
Lakini pia kwa kawaida kwa sasa hivi ndio iko wazi kabisa. Kwa hiyo nikitaka nimuulize ustazi hapa, japokuwa nimesoma sio sana, lakini nilitaka niombe kuuliza swali moja tu kwako.
Karibu sana. Karibu.
Ili swali linakuja hivi: katika au unaweza kusema katika vitabu vyote ambavyo mimi nilipitia kuvisoma, naomba uniambie sehemu gani ambayo inasema kwa sasa hivi, zama zetu za sasa hivi, mwanamke ndo anahitaji mahari ama ni wazazi wake? Nataka nijue hapo tu kwamba mtu anapoenda kutajiwa mahari ni mwanamke anataja mahari au ni wazazi wake? Ni hilo tu niseme. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Swali hili pia liko nje ya mada, lakini anauliza, mimi nadhani swali kuliweka vizuri, anataka kujua katika Uislamu mwanamume anapokwenda kuoa huwa anatajiwa mahari. Mwenye haki ya kutaja yale mahari ni muolewa au ni mzazi? Mimi nadhani hilo ndo swali la msingi. Sasa Sheikh Babu, kama nilikuona yuko wapi, uje na wewe uulize kabisa ili shekhe akiyajibu ayajibu yote mawili, kwa sababu hili liko nje ya mada ambayo shekhe ameizungumza, na shekhe akiridhia atalijibu hili kwa sababu liko nje ya mada. La akisema kwa sasa hivi nisilijibu, kwanza nipewe muda kwa sababu liko nje ya mada. Karibu Sheikh Babu, na wewe uulize swali ndani ya mada.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Kwa jina naitwa Babu. Sheikh ametukumbusha kwamba miongoni katika siku ya Kiyama, miongoni mwa watu watakaochukua haki za watu itabidi wazirudishe
Waliochukua haki za watu huku duniani na hawakupata nafasi ya kuwarudishia, watakwenda kuzirudisha huko.
huku duniani. Naam. Sawa, lakini kuna watu wanaibia serikali.
Ndio.
Sasa siku ya Kiyama haki ni ya nani katika kurudishiwa?
Shekhe, kaka yangu yule Sheikh Babu amesema kwamba ikiwa umechukua haki ya mtu hapa duniani, basi ni vizuri ukamrudishia kabla hatujafika huko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ikiwa hapa hukumrudishia na uwezo wa kumrudishia ulikuwa unao, lazima haki yake huko ukampe. Na shekhe akatoa mfano leo, hata mbuzi mwenye pembe atakapompiga mbuzi mwenzie asiyokuwa na pembe, huyu mbuzi asiyokuwa na pembe siku ya Kiyama lazima kwanza arudishe ile haki yule mwenye pembe, maana yake huyu naye kwanza amrudishie. Sasa Sheikh Babu anauliza, hiyo ni kuwa ulichukua haki ya mwenzio na hukumrudishia, kule utakwenda kurudisha. Kuna watu bana wanachukua haki za serikali, kwa maana wanaibia serikali. Ushaona? Sasa huko akhera ile haki itarudishwa kwa nani? Mwenye haki hii ni nani? Sheikh Hussein, nadhani Sheikh Babu ndio hivyo swali lako eh? Basi lile la kwanza ukiona waweza kulijibu kwa sababu liko nje ya mada, si vibaya tukafaidika. Lakini na hili la Sheikh Babu anataka kujua wale wanaoiibia serikali kesho watatakiwa ile haki wairudishe. Sasa watamrudishia nani serikali huko? Karibu Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa atu nisaa sadaqatihinna nihlatan fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsa fakuluhu hani'an maria. Aya inaendelea, wala tu'tu sufahaa amwalahum, aya hiyo. Wa ataitum ihdahunna qintara, aya zote hizo, aya hizo. Hii wa ataitum ihdahunna qintara, mnapotaka kuoa na mkampa mmoja ule mwanamke yule qintara, pesa. Qur'ani na imetaja mahari apewe mwanamke, wa ataitum ihdahunna, sijui unanielewa? Qur'ani, mumpe yule muhusika mwanamke ihdahunna qintara, pesa, sio pesa maalum. Ukimpa milioni 100, bilioni 100, trilioni, si umempenda, una uwezo, mpe, hujakatazwa. Lakini ndoa yenye baraka, mahari yawe mepesi na yawe hafifu. Nimeleka eh? Hiyo aya inazungumzia mahari anapewa nani? Mwanamke. Maana yake ndo anayesema, sio baba, hausiki. Ake baba, babu hao wanachaka cha juu, na hii ni Qur'ani. Tumeelewana eh? Wa atu nisaa sadaqatihinna, wapeni wanawake mahari zao. Si Qur'ani? Nihlatan, lazima mahari lazima. Sasa baba, babu, mkaja nini sijui, haivyo vihusiki wala vihusiani. Nadhani limeeleweka swali. La pili, maswala ya kaka yangu Sheikh Badru, kaka yangu Sheikh Saidi na imamu hapa Sheikh Ali, mtanisaidia vile vile, lakini masala yanajulikana ni kwamba kawaida pesa ambazo kwamba zipo katika mambo ya mashirika ya serikali na nini na nini, zile maalum kwa ajili ya wenyewe serikali wachukue. Wakishachukua wafanye mipango yao, kama watajenga barabara, kama mahospitali, kama mashule, tunaelewana eh? Kwa hiyo wale wanaofanya kazi mule wale wanachao maalum. Mimi ndio ninavyoelewa hivyo. Kama sio hivyo nitarekebishwa. Yaani wana malipo yao kama mwisho wa mwezi, kama shingapi, kama shingapi. Wakija wakidokoa huku kwenye zile pesa za serikali, maana yake wao wameiba. Sijui nimeeleweka? Wawezi wakasema pesa hizi za wote. Zile zinachukuliwa kwa ajili mwisho wa siku ndio sijui ndio bajeti inapigwa bajeti, kijengo hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo wao wana mishahara yao. Wakichukua huku wakala kwenye sehemu ambazo hizi pesa zinapelekwa ili kwa ajili ya kutengeneza mambo mengine ya kijamii, wao wanahesabika wamechukua haki za wengine, kwa sababu wao wanachao wanapewa. Lau kama wangekuwa kule hawapewi, wanahangaika tu hawana mshahara, tungesema wanajilipa wenyewe huku. Kwa hiyo wakichukua hawajaibia serikali peke yake, wamewaibia vile vile na wenzao, wametudhulumu mara mbili. Wanachukua kule pesa ya mshahara na wamechukua huku kwenye pesa wameiba. Wallahu aalam.
Shekhe, umeelewa kwamba anaostahiki hasa kusema mahari ni kiasi gani ni yule muolewa. Tena kwa nasi ya aya mbili hizo wamezisema shekhe kwamba mwanamke yule muolewa ndiye anayesema mimi katika ndoa hii kwa yule bwana fulani nataka mahari yangu kiasi kadhaa. Sawa sawa na nasi ya Qur'ani aya. Kaka yangu Sheikh Babu, kwamba ukiibia serikali, kwa maneno ya shekhe, wewe utaona umeibia serikali, lakini kuna haki za watu mule umechukua. Maanake ile pesa uliyoiba ilikuwa ikajenge hospitali sehemu. Kwa wewe kuiba ile pesa, ile hospitali imekosa kujengwa. Ilikuwa ikajenge barabara, ilikuwa ikajenge shule, ilikuwa ikajenge, ikajenge, ikajenge. Sasa kwa wewe kuikwapua ile pesa, wale watu walikuwa wapate barabara, hawakupata barabara. Walikuwa wapate hospitali, hawakupata hospitali. Maanake umechukua haki za watu, ingawa utaona umeiibia serikali. Shekhe hakutaka kwenda sana hapo, na mimi nachelea kwenda huko, nikaja nikavuruga. Mimi nadhani tuishie hapo hapo, au hujashiba Sheikh Babu? Maanake naona kama vile hujashiba. Na muda wa swala ushafika Sheikh Babu, tena inabidi ushibe tu.
Lakini wanasema serikali ni watu na serikali ni wananchi, na yule anaibia serikali ni mwananchi. Hatuoni kwamba yule mwananchi anachukua chake mapema?
Shekhe, hapo unasemaje? Sijui, maana mimi naogopa.
Sasa hapo viko vitu tofauti, umeelewa? Ndio maana nikakwambiaje, nidhamu iko, nidhamu nayo vile vile ni mpangilio. Wao wanachao wanalipwa, ielewe hiyo kaidi, nukta yangu. Wana pesa yao wanalipwa, tena inawezekana wana pesa, hela wanayolipwa ni ndefu haswa, kubwa haswa, ya kuwatosha tu, kwamba huu ni mshahara wenu kwa kazi mnayofanya, na kama hauwatoshi huo mshahara waache waje huku pembeni, nao wazozane kwenye masoko huku, watembee barabarani walione jua, wachukuliwe wengine nao wanao uwezo, wana master na wana degree kama walizokuwa nazo wao, wataenda kukaa kule walipowekwa na serikali na watafanya kazi. Ndio maana nikasema kinachoangaliwa hapo nidhamu na taratibu. Hatuangalii wao kuchukua kwao ukasema hii ya serikali, hapana. Isipokuwa hiyo serikali dola ile, wa atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri minkum, hii wa ulil amri minkum inaingia kwenye vipengele vingi, tunaelewana? Hata yule sultan Sheikh Sabuni katika fasiri yake, sultan maana yake ni kiongozi, raisi, akiwa mwadilifu akawa anaendesha dola kiuadilifu, kihaki, sio kibatil, watu waendelee, watu wapate na watu wafanye kazi, akiwa yupo katika njia ya uadilifu, ukichukua bila ruhusa yake wewe ni mwizi, kwa sababu umeiba. Na nukta ni kwamba kwa nini? Kwa nini? Sababu umechukua haki za wenzako. Sijui umeelewa kakangu? Haki uliochukua wewe za wenzako, kwa sababu pale kuna vitu inabidi vifanywe. Utachelewesha wewe kufanya jambo fulani mpaka mwaka fulani, kama daraja lijengwa mpaka mwaka, kwa sababu umechukua na ile haipo katika nidhamu yako. Aya, tuchukue sasa, kila mtu aende mule akaibe, mwisho wake utakuwa nini? So waibe wao, kila mtu sasa akaibe zile pesa, nini kitakachoendelea? Wallahu a'lam.
Sheikh Babu, hakuna utaratibu wa mtu kuchukua chake mapema, ndio lugha fupi. Hayo ukichukua chako mapema, mimi nikachukue changu mapema, Sheikh Ali naye akachukue chake mapema, kila mtu akachukue chake mapema, kutakuwa na jambo tena?